العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ni mlezi wa walimwengu na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu, na hapana uadui ila kwa waliodhulumu nafsi zao. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii na mitume, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na alize na masahaba wake na Waislamu wataishikamana na suna za Mtume na mwenendo wake wakaigiza hadi siku ya mwisho. Tamuomba Allah jalla jalalu atujalie kuwa miongoni mwao. Naam, ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na darsa yetu ya kukumbushana maneno ya kiumbe bora Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo yalikusanywa katika maneno yake kwa minajili ya kutufunza na kutuelimisha kujua baadhi ya mambo au ya hukumu za ibada zetu. Leo tunazungumzia babu hudhuri nisai almasjida, mlango unaoonyesha ruhusa sheria kuachiwa wanawake nao wahudhurie msikitini kwa ajili ya sala. Hudhuru nisai almasjida, kuhudhuria wanawake msikitini, ingawa kuswali kwao nyumbani ni astaru, ndiyo inawastiri zaidi, kwa kuwa wako kwenye sitara na ulinzi wa nyumbani, lakini haijawa vibaya wao kuja msikitini kwa ajili ya jamaa. Na ikiwa itaingia hikma nyingine, kama mathalan pana darasa, pana mafunzo, na uwezekano wao wa kupata mafunzo hayo nyumbani, kama tulivyo leo tunaponukulu hatuwapelekei, ya kuwa wajibu kwao kuja kusali msikitini ili waweze kupata dini yao. Fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. In kana la yumkin an yudrikna min ta'limi alislami illa bihudurihinna almasajid yajib huduruhunna. Kama ikiwa hawatokuwa na njia nyingine ya wao kusoma Uislamu mpaka waje msikitini kwenye sala ili wasikie mafunzo, kuja kwao hapa inakuwa ni lazima. Lakini kama sisi tutakuwa tukinukulu yale tumenukulu, tukawapelekea nyumbani, wao pia wakapata mafunzo yaliyosikika msikitini, haitakuwa lazima kuja kwao msikitini, lakini hata hivyo watakuwa wanaruhusiwa kuja. Umeelewa? Kwa hivyo kuja kwao msikitini kina mama ni ruhusa wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ya Uislamu imewaruhusu waje msikitini kupata mafunzo. Hapa ni katika hali ya kawaida, ni katika hali ya kawaida. Mwanababa akija msikitini akisikia darasa, ananukulu, anarekodi, anapeleka nyumbani ili na watu wa nyumbani wasikie yaliyosemwa. Kwa nini Waislamu? Wallahi, maisha tunayoishi ya Uislamu leo ni maisha ya uzushi, si maisha aliishi Mtume. Mtume hakuwakubalia maswahaba waishi hawasikii mafunzo ya Uislamu. Fi ahraji alawqat wa fi as'abi zaman, katika nyakati ngumu nzito, akisikika mtu kwamba yuko na Muhammad anapigwa nusu ya kufa, lakini Mtume hakuambia kuweni tu Waislamu mbakie manyumbani kwenu.
Aliweka nafasi, wanaamka saa 8 ya usiku waje kwa Darul Arqam Ibn Abil Arqam wasome mpaka kabla ya alfajiri. Wanalala wafanyakazi wa bwana, yani wa bwana wao, viongozi wao, wakubwa wao wa kazi, wanaona kweli wamelala baada ya isha mpaka nusu ya usiku. Wale wameshazama kwenye usingizi, wanaamka wanakwenda kwenye nyumba ya Arqam, ndiko walikuwa wanakutania na Mtume anakuja hapo anawasomesha dini mpaka kabla ya alfajiri, wanarudi tena kwenye makazi yao. Matajiri wakiamka usubuhi wanawaona wako pale. Jamani, kuna dharura ambayo ilikuwa ngumu zaidi ya hiyo, ambapo ingelikuwa Muislamu toa shahada tu ujibakilie, haina shida, si ndio hivyo? Wangetoa shahada na wakajibakilia, kwa sababu ni vigumu kwenda kusoma. Wakionekana wanasoma wanachapwa fimbo sawa sawa. Lakini Mtume akamwambia la, hakuna Uislamu, hakuna kusoma. Lazima muingie Uislamu na muhudhurie kwenye nyumba ya Arqam. Hapo ndo tunakutania, hapo ndo kuna mafunzo kila siku kuanzia 8 ya usiku mpaka saa 10. Watu wanasoma, baadaye wanakwenda wanayata mpaka manyumbani kwao. Billahi alaikum, na hali ngumu kama hiyo. Leo pana amani, pana usalama, eti kuna mafunzo ya Uislamu msikitini, eti Muislamu anakata anakwenda barabarani anakaa mguu juu wengine. Wallahi, zile aya zilisemwa msikitini pale, siku ya kiyama zitakushtaki, zitakushtaki na hutokuwa na hoja. Bora hata ungekwenda nyumbani usisikii, lakini zinasomwa umekaa pembeni, wallahi zitakushtaki. Haya maisha si maisha Mtume aliishi na maswahaba. Ndio maana hali leo tunaiona, ndio amesema kwenye khutba ya Ijumaa kwamba leo Uislamu unaonekana vurugu kwa sababu maisha ya Waislamu si ya Kiislamu. Maisha ya wanayoitwa Waislamu si maisha ya Kiislamu. Yatakuwaje ya Kiislamu na hauyajui? Yatakuwaje maisha ya Kiislamu na hauyajui? Hauyajui. Hujui biashara inafanywaje kwenye Uislamu, masharti yake ni yapi? Lakini wewe unafanya biashara na haujaridhia hata siku moja kuja kuuliza, niambieni masharti ya biashara ni yapi kwenye Uislamu, wala hautaki. Utaujua Uislamu? Hujui maisha ya ndoa yamejengwa kwa mfumo upi katika Uislamu. Darsa inawekwa msikitini ya maisha ya ndoa. Wallahi kule Kibega tumeanza darsa ya maisha ya ndoa kuanzia uchumba. Wanaokuja darsa ni vijana wa miaka 13, 14, sasa vijana 6, 7. Eti watu wazima wallahi wako huko. Halafu baadaye saa adhana imetoka, wanakuja anauliza ulizo, siwezi kumpa ulizo ya kuuliza. Na haya ndio matatizo kwenye umma. Hujui kitu na hutaki kukisoma. Huu Uislamu utakuwa nao ni gani? Mbona Uislamu wetu si wa kubahatisha? Uislamu ni maneno ya Mungu na Mtume. Ufanye kitu ambacho ndicho hicho, hapana kubahatisha, la sivyo unaandikiwa madhambi. Lakini sisi tumeridhia hayo yote, tuwe Waislamu tu wa jina, sawa, tumepatia hatukupatia, basi twende tu. Na hii hali Waislamu ni maradhi mabaya mabaya kabisa. Katika alama moja miongoni mwa alama mbaya ya maisha ya mtu ni kupuuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika alama mbaya kabisa kwa mtu ni kuitwa ni mpuuzi wa maneno ya Allah, mpuuzi wa maneno ya Mtume. Hii ni alama mbaya sana. Kama itakuwa bado unayo wewe, hujahisi mahala kuna fundishwa Mwenyezi Mungu, mahala kuna fundishwa Mtume, hujawa na pupa ya kuhudhuria, wallahi laumu nafsi yako na ujue inakupeleka kubaya sana, unaenda pabaya. Allah tulinde na wanusuru Uislamu. Nusra ya Uislamu haitopatikana ila kwenye vikao kama hivi, majalis kama haya, nafasi kama hizi ambazo zinawafanya watu wapate kumjua Mungu, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndio maana nimeanzia hapa kwa kutaka nieleze, ikiwa sisi wanamume tunakuja hapa hatutaki kusikia tusome, wake zetu watajua, Watajua? Hawezi kujua. Ndio maana ikiwa mwanamke hana njia ya kuijua dini, kwa kuwa we baba haumpelekei mafunzo, kuja kwake msikitini haiko tena ruhusa. Kuja kwake msikitini inakuwa ni wajibu, ili aje kuijua dini yake, asibaki mjinga wa dini, aje kuijua dini, kwa sababu wewe ambao ungempelekea dini hujampelekea. Lakini pale utapokuwa unampelekea mafunzo ya dini nyumbani, kuja kwake msikitini inakuwa ni ruhusa. Akija ni vizuri, kama hakuja hakuna tatizo. Inaeleweka hilo? Tayib, babu hudhuri nisai almasjid au almasajid, kuhudhuria kwa wanawake msikitini kutakuwa na hukumu kwa sura ambayo tumeeleza. Ameileta hadithi ya 58, hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Allah waridhie yeye pamoja na baba yake mzee Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema. Haya maneno Abdullah ibn Umar ndo anawasimulia watu namna Mtume alivyosema, idha sta'dhanat ahadakum imra'tuhu, idha sta'dhanat ahadakum imra'tuhu ila almasjid fala yamna'ha, fala yamna'ha, mke wa mmoja wenu atapomuomba mmoja wenu ruhusa ili akaswali msikitini, mke wa mmoja wenu atapomuomba mume wake ruhusa ili akaswali msikitini, fala yamnaha, asimkataze, asimkataze. Na hapa Waislamu, haya maneno Mtume sallama anasema wakati ambapo bado maswahaba wanapokea na wanapeleka manyumbani kwao wake zao, nao pia waelimike. Lakini hata hivyo Mtume anasema akikuomba mke wako ruhusa aje msikitini usimkataze. Faqala Bilal ibn Abdillah, wallahi lanamna'uhun. Qala faaqbala alayhi Abdullah fasabbahu sabban sayyi'a ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat. Sawa, akasema Bilal ibn Abdillah, mtoto wake anaitwa Bilal, mtoto wa Abdullah ibn Umar, akasema wallahi tutawaziwia. Anamwambia baba yake, na hayakuwa malengo ya Bilali kumpinga baba yake, aidha kumpinga Mtume ambaye sema fala yamnaha, sikuwa haikuwa ndo malengo ya Bilal, hapana. Lakini angalia enzi za Mtume, kisha enzi za maswahaba wakubwa kina Umar, kisha enzi za maswahaba wadogo kina Abdullah ibn Umar walikuwa bado vijana. Hakukuwa miaka mingi katikati mpaka Abdullah ibn Umar apate watoto ambao tayari na wao watakuwa watu wazima waowe, watakuwa watu wazima waowe kama miaka 30 40 hivyo, ambayo labda kwa kukadiria. Lakini angalia huyo muda, palikuwa kumesha kuwa mabadiliko fulani kwenye mujtama, hali ambayo ilikuwa wakati wa Mtume na masahaba sio ile tena iko hiyo wakati. Kwa wakati huyo wanawake wanaonekana wanakuja kwa wingi, wanatembea kwa wingi, zama ambazo mwanzo haikuwa kumuona mwanamke ni mmoja hivyo, lakini sasa wanaonekana kwa wingi kiasi fulani. Sasa Bilal ibn Abdullah ibn Umar ana wivu, kwa hivyo anasikia kwamba akiombwa ruhusa na mkewe kwenda msikitini na anapiga picha wanawake tutawaziwia. Makusudio yake ni hali yenye iko leo Inafanya wanawake wanatoka sana, wanawake wako sana nje. Na hii ni hali bado ingali mujtama, ungali mujtama safia, mujtama ulikuwa ungali safi, sio huwa leo. Laiti masahabu akija leo atakufa wakati huyo huyo, yale anayoyaona atazimia. Lakini angalia zama zile, Bilali ibn Abdullah ibn Umar akasema tutawaziwia. Msemo wake tutawaziwia si kwamba alimpinga baba yake Abdullah ibn Umar au kana kwamba hakubali maneno ya Mtume, lakini wivu ukampelekea kusema tutawaziwia, bimaana hatutowaacha ovyo ovyo tu hivi waende. Baba mtu akasikia ili neno kijana wake amesema, ambaye ni Bilal. Aliposikia ili neno, fa aqbala alaihi, akamuelekea, yani akamuelekea nani? Kijana wake ambaye alimsema tutawaziwia. Qala, iko hapa, yawezekana maneno haya ni aliyesimulia hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Aliyesimulia hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar ndiye akasema kama mpokezi, au yawezekana yakarudia kwa Bilali ambaye alikuwa amesema wallahi tutawaziwia. Sasa kisha qala fa aqbala alayhi, lakini kuwa kwake anarudia kwa mpokezi aliyepokea hadithi kwa Abdullah ibn Umar anaonekana wajihi zaidi, kwa sababu ingelikuwa ni Abdullah ni Bilali mwenyewe ndio amesema qala, angesema fa aqbala alayya, baba akanitazama. Lakini kwa sababu amesema fa aqbala alayhi, qala hapa ni ya ule mpokezi aliyesimulia hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Au yanaweza pia akarudia kwa Abdullah ibn Umar mwenyewe, lakini hapo iko mbali sana, kwa kuwa yeye ndio ilikuwa anaelezwa habari zake. Fa aqbala alayhi, akamuelekea, bi maana mwekea nani? Mtoto wake Bilal. Fa aqbala alayhi Abdullah ibn Umar akamwelekea mwanaye, fasabbahu sabban sayyi'a, akamtakana au akamwambia maneno mazito, bi maana alimtukana matusi yani mabaya, hakuyataja. Labda alimwambia mjinga wewe, vipi nitamsema mtume alafu useme tutawaziwia. Sikuwahi kuona Abdullah ibn Umar alimwambia mwanaye matusi mabaya kama hayo. Sikuwahi kuona alimwambia matusi mabaya kama hayo, bimaana aliuzika mtoto wake kusema tutawaziwia, na hali ameshasikia baba yake amesema, mtume alisema msiwaziwii. Fasabbahu sabban sayyi'a, akamtukana matusi mabaya. Ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat, sikuwahi kumsikia Abdullah ibn Umar akimtukana mwanaye matusi kama hayo. Waqal, akasema katika maneno ya ile ya kuondoa hasira, ukhbiruka an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mimi nakueleza habari kutoka kwa mtume, watakulu wallahi lanamnauhunna, halafu wewe na ujinga wako unaniambia tutawazuia. Yani kama mwenye kusirika anamkaripia mwanaye kwa hali ambayo imetokea, na hii ni dhahiri kwamba alimkaripia kwa hilo kwa sababu ya ile tu kufanya yani muaradha, hata kama ilikuwa ni muaradha surian wa kipicha, sio hakikatan, kwa sababu ingelikuwa ni muaradha wa hakika pangelikuwa majibu zaidi ya hayo, lakini inaonekana kama Abdullah mwanaye Bilal ibn Abdullah ibn Umar alikwenda kwenye msimamo kama huyo, labda kiwivu au kuona kwamba hatumwacha mke wake hivyo hivyo tu aende bure tu hivyo, la, kwa sura kama hiyo. Wa fi lafdhin limuslimin, hadithi hii katika lafdhi ya Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwaziwie vijakazi wa Mungu wanawake kwenda kusali kwenye misikiti ya Mungu, msiwaziwie Vijakazi wa Allah kwenda kusali kwenye minyumba za Allah, ruhusa kwao waende, msiwaziwie. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii Waislamu ni dalili ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliweka ruhusa, alitoa sheria, na sheria anayoitoa Mtume pia ndio imetolewa na Allah, kwa sababu Mtume hasemi yanayetoka akilini mwake, lakini ni wahi ambaye ameteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba wanawake wanaruhusiwa kwenda kusali misikitini katika hali ya kawaida. Hali ya kawaida nakusudia ni wakati wanayapata mafunzo ya msikitini nyumbani, bimaana baba zao, kaka zao, waume zao wanarekodi au wanayapokea, kisha wanarudi nyumbani kuwafundisha watoto wao mabinti, kuwafundisha wake zao, mama zao waliobaki nyumbani wapate mafunzo ya Uislamu. Wallahi, mkitaka hayatul qulub tastaqimu fi hayatina alyawmiya, maisha ya roho zetu leo zinyooke ziwe sawa, falinankul ilaihim taalima rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuwahamishie watoto wetu, tuwahamishie wake zetu, tuwahamishie mama zetu na ndugu zetu mafunzo ya Mtume. La sivyo hatutokuwa na Uislamu hakika, hatutokuwa na Uislamu hakika. Ikiwa fi aghrafi dhuruf, katika nyakati ngumu ambazo historia inashahidia, walikuwa wanachapwa viboko maswahaba wakikutana wako na Mtume, lakini hakuwaziwia kuja kwenye nyumba ya Arqam kuja kusoma, ili kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya kusoma, Uislamu ni dini ya taalum, sio dini ya kukaa tu. Mtu ameingia Uislamu hakuwahi tena kuingia msikitini. Wako watu wa namna hiyo, anatoa shahada basi na hautomwona tena kuja kujifunza wala nini. Siku ya Eid ananyoosha kanzu yake anakuja msikitini, au anaenda kwenye uwanja wa Eid. Ayu Islami na hadha, Uislamu gani huyu? Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akiwa khalifa alikuwa anaingia sokoni Madina, anaangalia wafanyabiashara, fayahtabiru albaa, anawauliza uliza maulizo, fa idha raahum la yuhsinuna ahkama albay', akiwakuta hawajui hukumu za kuuza na kununua, aqamahum, anawasimamisha sokoni, ukhruju, tokeni, la tusabbibu alqahta anna, msisababishi ukame. Mwenyezi Mungu akatuletea ukame wa mvua kwa sababu ya sonde zenu hapa sokoni. Ukhruju, la tamna'u al-amtara anna, ondokeni sokoni, msisababishi mvua ikaziwika. Kwa nini? Kwa sababu mtapiga sonde, mtauzisha kinyume, mtafanya biashara isiyokuwa sahihi, Allah atakasirika, halafu atatuziwilia baraka kwa ajili yenu. Sasa leo kama wakati wa Umar anafanya hivyo, leo tunafanya hizo biashara na hatujui, tunafanya kila kitu hatujui, bali tunaoa na hatujui. Mtu anaenda kuoa hajui nguzo za ndoa ni ngapi, hazijui na hataki kuzijua, lakini anaenda kuoa, na darasa la kuoa alikuwa hapo na haji kusikia. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Au anampa mke wake talaka na hajui hukumu za talaka. Billahi alaikum, si wako watu wa namna hivyo? Ya fulani amemwacha mke wake, ulimwacha wakati gani? Kwa muda upi? Na siku gani? Sio kila siku ukija na hasira tu unamwacha mke. Kuna siku za uruhusi kutoa talaka, ukizitoa unaandikiwa dhambi. Lakini kwa sababu hatustame, tuko tu yake, mtu anajua ashapewa uwezo wa kutoa talaka, basi yeye yuko huru tu, saa yote hasira zikija anaandika talaka. Wewe sio hivyo. Jiangalie kwanza, ni muda gani unataka utoe talaka wewe. Kuna muda we ni haramu kutoa talaka. Haya yote yatakiwa tukiyapata kwa njia ya madarasa, kwa njia ya vikao vya dini, kwa njia ya kuelimika. Leo imekuwa sunna mpaka hata mgeni akija atatucheka, atacheka. Siku moja tunazungumza na watu, unaona msikiti mashallah, we hapo unaona kafasi hapa, tutajenga madrasa, wakina mama watakuwa wanakuja kusomea hapa.
Nikamuuliza, nirudia tena, hapa tutajenga madrasa, wakina mama watakuwa kuja kusomea hapa. Nikamuuliza mara tatu, rudi tena. Yeye anajua labda yuko anasema maneno sahihi, hapa tutajenga madrasa, wakina mama watakuja kusoma Qur'ani hapa. Nikatikisa kichwa. Na kama ina maana Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani ni akina mama, ni kweli. Acha wawe na heshima manyumba yetu zaidi yetu, acha watoto wetu wawapende mama zao zaidi yetu, acha wazazi tukanyagwe nyumbani kwetu wanamume, ni kwa kuwa tumepuuza dini ya Allah, ni kwa kuwa tumepuuza dini ya Allah. Mzee mwingine siku nyingine ananijia, wallahi Sheikh, tulikuwa hivyo hivyo msikitini, watu wanazungumza, Sheikh, aka watoto wanakwenda Ulaya hawa watoto mimi sijui wana akili timamu. Mimi ninaye watoto watatu, lakini sijawahi hata siku moja wamepiga simu, mzee vipi hali, labda niingilie, wako wanaongea na mama yao, na baba yenu ndio huyo ameingia, sikia, ndio anapewa simu, ndio anaitika simu, sijapigiwa mimi. Watakosa kuwapigiaje mama zao? Allah ameangusha hadhi zenu kwa sababu mmeiangusha dini. Miji yote tembea, anza Buyenzi mji mama, njoo Kinama mji wa pili, njoo Kinama ni mji wa mama wa pili Bujumbura, nenda Kamenge, nenda Cibitoke, nenda Butere, sehemu zote madrasa ya Qur'ani ni ya wanawake. Madrasa za Qur'ani ni wanawake. Tembee Jumamosi tu asubuhi, utaona wamama na jilbabu zao wanaenda kusoma Qur'ani msikitini, misikiti yote mjini. Madrasa zote za Qur'ani ni wanawake, mpaka mafuhumu imewajia wale watu kwamba tutajenga basi wakina mama watasomea Qur'ani, kana kwamba sisi wanamume hatukuambiwa kusoma Qur'ani. Si ndio hivyo? Hiyo dini itasimama vipi? Hiyo dini itanyokaje? Na lihali sisi dini tumeitupa, wala hatukutaka kuishika vilivyo. Kumbe ndugu zangu, kuishika dini sahihi ni kwanza ni kuisoma, kuelimika. Kuelimika ndugu zangu, kuelimika ni kitu muhimu sana sana, ni kitu muhimu. Hata umezeeka, jitahidi, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile juhudi yako. Hauoni aibu? Leo Waislamu majukumu yetu tumeacha. Mtu anazaliwa ni Muislamu mpaka siku anakufa hakujitahidi kuupeleka Uislamu ingalau kwa watu hata wawili. Unadhani hiyo sio hoja Mungu atakuuliza siku ya Kiyama? Kuna watu wanadhani ya mambo ni kawaida tu, lakini jua hilo ni katika mambo utaulizwa. Mwanzo umekuwa Muislamu mpaka unakufa hukuupeleka Uislamu ingalau hata kwa watu wawili, na una marafiki chungu zima, una marafiki chungu zima. Kwa nini kutoijali dini yako? Ukaona kwamba ile suala hata la kumwambia rafiki yako awe Muislamu ni mpaka shehe msikitini. Shehe, kuna watu hawajui, lakini wewe unawajua. Unaweza ukasaidia ukawaambia habari za Uislamu na ukawaleta msikitini. Lakini pale hatuoni umuhimu wa dini, ndio maana hata bid'a zimeingia. Pakaja mfumo kwamba ti mfumo hawa ndio watu wa dawa. Haya mambo hakuna. Hakuna watu wa dawa. Umma watu wa Kiislamu kufikisha ujumbe wa Allah pale inafaa ufikishe, ni haki yako, lakini kile ambacho unajua. Lakini hakuna kundi maalum ndani ya umma wa Kiislamu kwamba hili ndio kundi la dawa. Hakuna. Au uzushi wote umekuja kwa sababu ya watu kuitupilia dini yao, hawaijali, hawafikirii. Ndio maana matokeo yote haya yanakuja. Mungu atulinde na atustiri. Sasa hapa Mtume anaposema msiwakatazi wake zenu kuja misikitini, nyakati hizi bado wanawake wanapewa mafunzo na waume zao kule nyumbani, akisikia anapeleka, Mtume amesema hivi, mke anasikia. Lakini leo mume hampelekei mke wake chochote, hampelekei chochote, alafu amwambie na kwenda kusoma dini, amwambie hauwezi kwenda, arrijalu qawamun, wewe uko juu ya Mungu. Na mwanamke wa dini yake ni wajibu kwake aijue, wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Na maadama hawezi kuijua dini ila ametoka kwenda kuisoma ndio ataijua, basi ni wajibu aende akaisoma. Hivyo ndivyo hivyo, ieleweke. Kwa hivyo kama waliruhusiwa zama zile, kuna uwezekano wao kuletewa habari ya Uislamu, habari ya mafunzo ya Mtume ni ruhusa. Lakini ikifikia nafasi mwanamke hapati mafunzo yoyote ya dini, mume hamwambii, na yale anayestami hasikii, hajui chochote kinachoendelea kuhusu Uislamu. Ni wajibu kwa mwanamke kupata njia za kuijua dini yake mwenyewe. Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwamba mtu akiombwa ruhusa na mke wake kwenda kuisoma dini aende akasome, lakini katika kwenda kwake tu ndo aende kutoka vizuri, sio kutoka kwa mapambo kama walivyoleo wanawake. Mapambo ni ya kutoka njia ya barabarani, lakini kinyume yake zile nguo za mapambo zimewekwa kwa ajili ya nyumbani kwako. Dada wa Kiislamu ukiolewa na mama wa Kiislamu, yale manukato mazuri, parfum nzuri, hiyo iweke sasa, unaingia ndani mwako, chumbani kwako, weka mafuta yako mazuri, weka nguo yako ya kukubana sawa sawa, chana nywele zako zipindishe kulia kusoto, ruhusa kwako mbele ya mume wako. Lakini hapa na barabarani, barabarani kule akaonyesha huyo ufundi, lakini huku barabarani ni nafasi ya kustahi na kuvaa nguo za kukuenea vizuri na uonekane kweli kama ni mtu mwenye heshima. Unapotoka nyumbani ukaja msikitini uje kwa sura kama hiyo. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ina taalimu nyingi tu ambazo zimeelezwa na mwandishi hapa. Faida ya kwanza katika faida za hadithi ni istihbab al-idhni lilmar'ati bisalati fil masjidi idha talabat dhalik, kuonekana ni pendekezo mwanamke kupewa ruhusa aende kuswali msikitini akiomba hivyo, na ikawa anakwenda kuswali hakuna ya dharura muhimu ambayo anahitaji kuyajua, inakuwa ni pendekezo. Lakini ikiwa kuna mambo muhimu yanaenda kuyasoma na kama hajenda hata yajua, si pendekezo, inakuwa ni wajibu aende. Naam, hilo la kwanza, tuwape ruhusa wake zetu waende kujifunza dini yao, lakini pia watoke wamejistiri, wako vizuri. Tayib, ndio akaileta faida ya pili hapa, anna jawaza al-idhni laha ma adami azinati wal amni min alfitna kama sahat bidhalika alahadithu, kwamba ruhusa ya kumwacha aende, ruhusa ya kumwacha aende inaambatana na kutokuwa na mapambo. Akiwa ndo amepamba ameweka weka vitu na nini, baki ndani, na una haki kwa sababu unaizuia fitna. Avae nguo zake za kawaida za kujistiri, basi habari za uwanja na nini aache hapo. Sio kwamba wakati anaenda ku madrasa au anakwenda kuswali msikitini ndio parfum nzuri ipakwe na nini. Hapana, ile ruhusa ya kwenda kuswali msikitini iko sambamba na kutojipamba, iko sambamba na kutokuwa mwenye mapambo, halafu pia jamii iwe salama na fitna, iwe salama na fitna, yani awepo kwenye amani. Kama patakuwa nafasi ya fitna, kutoka kwake itakuwa sababu ya kushawishika na kudanganyika na kuitwa uitwa huku na kule, bora abaki nyumbani kwake, aslam laha, hilo kwake ni amani kuliko kutoka akajiweka mahala pa fitna kwa wanamume ambao wataanza kuleta habari zisizofaa. Na hii ni dalili kuonesha kwamba dini yetu Uislamu imetupa majukumu ya kulinda nyumba zetu na kuzifatilia ili ziwe salama, ili maisha yetu yasalimike. Si kwa sababu ule ni rafiki yako, huyu ni jamaa yangu, haina shida, inshallah inshallah aje nyumbani akae. Haya mambo hakuna katika Uislamu, hayupo. Maadama haupo na rafiki aende. Labda tuwe tumegeuza namna ya mijengo hapa kwetu, labda ndio tutasalimika. Kuwe kuna nyumba huko, baraza huko, wanamume wakija waishie huko, halafu ukuani haupo, labda utasubiriwa huko barazani na huko sehemu ambao imeko na amani na watu wa uani wako na amani, lakini ndani mpaka barazani tuna mwenyewe hayuko. Haya mambo ni kinyume na Uislamu, ndugu zangu, na hata kama ndio maisha tunaishi, lakini kinyume na Uislamu na ni kinyume na rujula wanamume ambao alioutaja Mwenyezi Mungu Haukubaliani na hali kama hiyo, japo si tunatasahal kwenye haya, tunaona ni kawaida, tumezoeana. Haya mazoea sio yako kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo aruhusike kwenda msikitini patapokuwa usalama wa mambo mawili. Kwanza, usalama wa mipodo na kujipamba na manguo ya kuvutia na mafuta uzuri. Mbili, usalama wa hali, usalama wa hali mjini. Hakuna fitna ya watu kuwaitaita wake za watu na hivyo, hiyo hakuna, basi anaweza akatoka. Na hilo imebainishwa na hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya tatu, yadhharu anna istibaba al-idhni limujarradi salah. Ndio yale nimeanza kusema, inaonekana kwamba kuwa ni ruhusa idhni ya yeye kwenda kwamba ni jambo la pendekezo, kuonekana kwamba yeye kupewa ruhusa kwenda kusali au kwenda msikitini ni jambo linapendekezwa kwa ajili ya kuswali tu. Amma sama'ul mawa'idh wa khutabi al-a'yadi fawajaba huduruhunna. Ama kama ni kwenda kusikia mafunzo na yeye haletewi nyumbani, au kwenda sikia khutba za Ijumaa au khutba za Laidi, ni wajibu aende ili apate yale mafunzo, kwa sababu kama hakwenda hakuna wa kumletea, kama itavyobainika baadaye kwenye hadithi ya Ummu Atiya, kama aliposema umirna an nukhrija fil idaini alawatiqa wa dhawati alkhudur, tuliamrishwa na Mtume kwenye laidi mbili tuwatoe mabinti ambao wanakaaga ndani, wale vijakazi hawajawa na waume bado wakingali mabinti, tuwatoe waende kwenye sala za Idi. Kwa nini? Kwa sababu ya kusikia yale mafunzo yanayotolewa pale. Ni mafunzo makubwa kwa mwaka mara mbili, na yafaa makhatibu waljumua Eid wasio nafaa kama ni fursa dhahabia, kwa sababu Muislamu huu mwaka mpaka mwaka mwingine pengine hatofika. Mfungashie mafunzo, si marefu sana, lakini mafunzo ya msingi kwenye dini yake, mafunzo ya msingi kwenye maisha yake, mafunzo ya msingi kwenye hayatul ijtimaia. Ni nafasi zinafaa kwenye viwanja vya Eid, lakini sio pale kuja kuleta visa vya Abunuwasi, ilikuwa hivi, ule bwana akamchekesha hivi. Hayo mambo hayana faida. Ni nafasi ya kuleta maneno yana faida ya kumjenga mtu na kuijenga jamii na kujenga umma ambayo yatabaki kumbukumbu hadi evenema nyingine, Idi nyingine itapotokea. Inakuwa ni fursa hizo, ndugu zangu Waislamu. Naam. Kisha kuna faida ya nne tena, shiddatul inkar. Na hili ni kuonyeshe kwamba wazazi wale hawakuwa na huruma na watoto na kuwadekesha watoto. Hapana. Angalia jinsi baba alimkaripia mwanaye na akamtukana bila kujali. Kwa yetu kuonyesha sura tutawaziwia, lakini yeye malengo yake ni wivu na kuona hali ilivyo. Lakini baba akaona ili pia hata kama ndivyo wewe unaona hali kisha wanasema tutawaziwia, na mimi nimekuambia Mtume anasema usiwaziwie, akamkaripia. Shiddatul inkari ala man i'tarada ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba tusimwachie mtu anafanya upuuzi, anafanyia dhihaka, anafanyia itiraf, anafanyia mchezo suna ya Mtume, alafu unakaa kimya. Onesha msimamo wa kuonekana kama umekasirishwa na hilo jambo, kama alivyofanya Abdullahi ibn Umar kwa mwanaye. Kisha faida ya tano, annahu yanbaghi liman arada an yuwajjiha kalama ash-shari'i ila ma'nan yarahu an yakuna dhalika biadabin wa ihtiramin wa husni tawjih. Hapa ni pale ule kijana yeye alikuwa na mwelekeo mwingine, Hakukusudia kupinga maneno ya Mtume, lakini kwenye nyakati kama hizi tutawaziwia. Lakini akalisema tu hivyo kavu kavu bila kuonyesha anachokusudia, ndio baba yake akamkasirikia. Kumbe inapendeza mtu akiwa amesikia mafunzo, lakini sawa na mazingira, ana muono ambao anaona yeye kwake, anaona unaweza ukawa unatuliza moyo wake zaidi, basi alete ule muono wake kwa adabu na heshima na kuonesha kwamba hakukusudia kupinga maneno ya Mtume kama gisi alikuwa amesema huyu kijana, baba yake akakasirikishwa na jambo hilo. Hizi ni faida ngapi? Tano zio kwenye hadithi. Kuna faida nyingine ya sita na muhimu sana katika hii hadithi ambayo ipo, bayanu hubbi sahabati ba'dihim ba'da, bayanu hubbi sahabati ba'dihim ba'da haythu sammau abna'ahum biasma'i ba'dihim, kuonekana mapenzi ya maswahaba baadhi yao wao kwa wao, kiasi ambacho wanawapa watoto wao majina ya maswahaba wenzao. Jina la Bilal si jina la Kiarabu, si jina la Waarabu. Bilal Abdun Habashi, ni mtumwa, tena alitoka huko Afrika, huko Habasha, lakini ni sahaba wa Mtume, sahaba wa Mtume. Angalia mtoto wa Abdullah ibn Umar ambaye baba yake ndo khalifa wa Waislamu wa pili katika kabila ya Makuraish, Banu Adi, kabila ambayo inajulikana kwamba wao ndio walikuwa ausatu Quraish, wao ndio walikuwa kabila ya kufanya mikataba na wageni katika Makuraish. Lakini pamoja na hivyo, huyu mtoto anatoa jina la mwanae Bilal, anatoa jina la mwanae, anampa jina la Bilal. Hakuna dharau kwamba huyu alikuwa asili yake mtu mweusi. Hakuna kumnyanya labda huyu. Bilal ibn Abdullah anapewa jina la sahaba, ni dalili ya mapenzi, ni dalili kwamba hawa masahaba walikuwa na mapenzi makubwa kiasi ambacho ili jina pamoja na kuwa lilivyokuwa na alivyokuwa huyu mtu, masahaba hawakuwa kama walivyokuwa Waarabu. Imani ziliwabadili. Huyu huyu Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallama anaingia Maka, siku ile Mtume anaingia Maka amul Fath, baada ya watu wote wameshakuwa chini ya ulinzi, Maka imesha control imeshafanyika, jeshi la Mtume imeshazunguka sehemu yote. La kwanza Mtume alitaka jina la Allah litajwe, akaamrisha Bilal, akaamrisha mtu apande juu ya Al-Kaaba, juu atoe adhana juu ya Al-Kaaba, jambo ambalo limepigwa vita tokea Mtume ameanza dawa, hawaliruhusu. Mtume akamwambia Bilal, panda. Watu wakatazamana kama Bilal, watu wakashtuka. Yuko jamaa mmoja nimenitoka jina lake, ni Mkuraishi, alikuwa bado hajawa Muislamu, akasema katika huzuni zilizokuwa siku hiyo kuona hadha alghurabu alaswad yarqa ala alkaaba. Subhanallah, hivyo alisema hilo neno kwamba nilichukizwa siku hiyo kumwona huyo, akamwita hivyo kwa msemo. Hii ni kuonyesha jinsi jahilia ilikuwa inawatengeneza mpaka anamuona Bilal kama ni ghurab, eti kunguru mweusi. Bado yuko jahilia, huyo alikuwa bado hajasilimu, wako chini ya ulinzi. Zamani walikuwa wao ndio wana amri, lakini wako chini ya ulinzi, bado wangali makafiri. Anachukizwa na kumuona Bilal ndio yuko juu ya watu wote, Allahu akbar, Allahu akbar, ananadi na watu wote wako chini. Hii ni dalili kuona jinsi Mtume sallama alimpa hiyo hadhi chocheo, na ndio maana Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema kuhusu Bilal, sayyiduna Abu Bakr waqad a'taka sayyidana, Sayyidina Abu Bakr alimwacha pia uhuru bwana wetu, anamwita Bilal sayyidana. Ni dalili ya mapenzi yetu, mapenzi baina ya maswahaba kwamba walikuwa wanapendana, walikuwa uhusiano, walikuwa ukaribu. Asije mtu yote akajifikiria mara nyingi, ama watu wanaletaga mbona Bilal alikuwa Bilal alikuwa na hadhi yake kubwa sana, kubwa tu, kubwa mbele ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie, akaishi baada ya kufa Mtume sallama, akaomba ruhusa atoke Madina aende nje ya Madina, Shamu huko, ili akashiriki na watu wengine kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyo ndio Bilal. Watu wasema ona, ni wewe kumsema Mtume. Bilal alikuwa mwadhini Mtume, baada ya Mtume wakamtoa. Maana Waarabu walikuwa Bilal aliomba idhini atoke Madina, na kwa sababu mji wa Madina kwa jinsi walivyokuwa wamemzoea Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe kila wakati wa swala Bilal anatoa adhana, kile wakiisikia adhana yake wanamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliliona Bilali mwenyewe kwake ni ngumu, akawaomba viongozi wampe ruhusa atoke Madina aende na majeshi ya Kiislamu huko anapokwenda kupigania Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza mafunzo hayo kuhusu kuwapeleka wake zetu msikitini kwa minajili ya kwenda kupata mafunzo ya dini, aidha kwenda kuswali ni jambo la pendekezo na kwenda kusoma ni jambo la lazima, wakati sisi tutakuwa hatutekelezi kuwafundisha wake zetu manyumbani kwetu.